Joseph ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora, amefika kisiwa cha Mafia kwa lengo la kujiendeleza kwenye kilimo. Kwa sasa yupo kata ya Kirongwe, amelima hekari 3 za ufuta, huku akieleza kilimo cha ufuta kimekuwa na tija kubwa kwake na familia yake, pamoja na kuwashauri wananchi wa kisiwa cha Mafia hasa vijana waache kutegemea uvuvi peke yake kwenye kujipatia kipato na badala yake wajiingize kwenye kilimo, kwani kina faida kubwa, hasa kilimo cha ufuta, kwani wateja wako wengi kuliko ufuta unaozalishwa katika kisiwa cha Mafia.
Kwa jina mimi naitwa Honge Joseph, ni mzaliwa wa Tabora. Nimekuja hapa Mafia masuala ya kilimo na sasa hivi najishughulisha masuala ya kilimo cha ufuta. Masuala ya kilimo nimeshaanza muda mrefu, nilikuwa ni kilimo mazao mengine, lakini sasa hivi nishahamasishwa masuala ya kilimo cha ufuta na sasa hivi ndo nashukuru sasa hivi yani kidogo naona nimeelekea kupata na wahamasisha na wengine waendelee masuala ya kilimo cha ufuta. Katika wilaya ya Mafia ufuta unakubalika na kwa kuna tatizo lolote. Mwanzo niseme kwamba nilipoingia hapa Mafia nilianza zao la kilimo cha ufuta, nililima mwaka mmoja nikasitisha hapo, nikaanza kuingia tena kwenye swala la kulima muhogo na kwenyewe tena nishatoka kwa kulingana na uhamasishaji ndo nisharudi tena kwenye swala la kilimo cha ufuta. Ndo mpaka sasa hivi ndo nataka tena viongozi wanisimamie ili niendelee kulima zao la ufuta. Na hamasisha na wengine waendelee kilimo cha ufuta na wahamasisha yani ndo waendelee kabisa kilimo cha ufuta. Kilimo cha ufuta yani kina manufaa mengi, yani ukilima yani ndo utapata maendeleo mazuri. Kilimo cha ufuta mwaka niseme kwamba yani ilikuwa mwaka wa 2000 nililima ufuta. Nimelima mwaka mmoja ndo nikaingia tena kwenye masuala tu ya kilimo ya nani mihogo, lakini ndo kwa mwaka huu tena yani ndo nimerudia hii mwaka 2023. Ukubwa sasa hivi yani nimelima ukubwa, mwanzo nililima yani niseme kwamba zilikuwa heka 2. Mwaka huu nimejishughulisha tena ndo nimepata kama heka 3.5 hivi. Niseme kwamba kilimo cha ufuta nilivyosema kwamba kina manufaa kwa sababu ukilima ufuta ukipata ufuta mwingi na tumaini kulingana na bei ya sasa hivi yani utapata hela nyingi na utajikwamua katika kimaisha. Ufuta kulingana na kwamba yani mavuno ya mpaka sasa niseme kwamba mavuno bado sijajua kwamba nitapata kiasi gani, lakini nashukuru kwamba yani na mfano kama mimi nikishauza ufuta wangu najua kwamba mimi nitatumia kuuza kwa kilo. Kwa sasa hivi niseme kwamba kwa bei ya sasa hivi ninayosikia, yani kwa bei ambayo nimeisikia sikia wanauza kama shilingi 4000 hivi. Mimi niseme kwamba yani zao la ufuta katika biashara kuuza mimi nitauzia hapa hapa Mafia. Niseme changamoto zenyewe yani ni changamoto ndogo ndogo kwa sababu ufuta yani niseme kwamba yani katika nani ukishapanda katika shambani mwako kuna ile tatizo linakuja tu katika kuota. Lakini ukija ukiota ufuta basi yani unawewe unasubiria palizi, ukipiga palizi unasubiria kupulizia dawa, ukishamaliza kupulizia dawa basi yani wewe unasubiria mavuno. Niseme kwamba mimi ambao watu walinihamasisha, maana niseme kwamba yani hao wa nani mabwana shamba ambao ndo walinihamasisha kwamba niingie kwenye swala la kilimo cha ufuta. Niseme kwamba kitu ambao wamenisaidia kwa sababu sie walituhamasisha kwamba yani kutumia kupandaji unatumia na mbolea, ndo kitu ambacho mimi nimesaidiwa kwamba nimepata mbolea, ndo nilipata kutumia hiyo mbolea kulingana na wataalamu wangu. Mimi nasema kwamba yani watu wote kwamba mfano ambaye anajishirikisha na masuala ya kilimo ndo nawahamasisha kwamba yani ndo waingie kwenye swala la kilimo cha ufuta ili wapate kujikwamua katika kimazingira, kwa sababu mimi najua kwamba yani watu wengi sana wanaendelea, mfano kama wakiingia kwenye swala la kilimo cha ufuta wengi wanakuja kunufaika kwenye masuala ya kilimo cha ufuta, wanapata manufaa mazuri, watu wananunua magari, watu wanajenga nyumba, maendeleo yanakwenda mbele kulingana na zao la ufuta.
Afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya Mafia Halifa Ali naye ametoa wito kwa wananchi wa wilaya Mafia pamoja na kuwahakikishia soko la uhakika la ufuta lipo linapatikana katika kisiwa cha Mafia na kueleza mipango mikakati walioiweka halmashauri ya wilaya Mafia kupitia idara ya kilimo ili kuhakikisha wanaowezesha wakulima wao hasa wa ufuta kufikia lengo wanalolikusudia.
Naitwa Halifa Ali Irumbi, ni afisa kilimo Niko makao makuu ya wilaya hapo Kilindoni. Wilaya ya Mafia katika shughuli za kiuchumi tunajua kwamba shughuli kuu ni uvuvi, lakini inafuata kilimo. Na katika sekta ya kilimo, zao ambalo ni kubwa na linaingiza kipato kikubwa kwa wananchi wetu au wakulima ni zao la nazi. Sasa hii imekuwa ni kitu cha muda mrefu sana, lakini halmashauri kupitia idara yake ya kilimo imeona vyema kuhamasisha mazao mengine ya biashara, ambayo hayo mazao pia ni mazao yana uwezo kutoa mafuta sawa sawa kama ni mbadala wa nazi. Kwa hiyo tumeanza na zao la ufuta na zao la alizeti. Kwa upande wa ufuta, kwa mwaka huu tulionao tumeweza kuhamasisha kupata hekta kama 10 hivi kwa wakulima zaidi ya 17 hivi, ambao mmojawapo ni hapa tulipo, ambaye yeye ana shamba hilo kama linavyoonekana ni la ekari 3.5. Kwa hiyo zao hili tunalihamasisha, na zao hili linafaa zaidi katika maeneo ya udongo wa tifutifu wenye rutuba ya kutosha. Hapa tunapoona ni sehemu ambayo ina mchanga mwingi, ndio maana hata hali yake inaweza kaonekana kama hivi ilivyo. Lakini kuna vijiji kadhaa vya tarafa ya kaskazini kama Bweni, Kirongwe upande wa kaskazini zaidi, jirani na msitu wa Ngome, maeneo ya Kungwi, Jimbo. Hayo maeneo ni mazuri sana kwa ufuta, ambapo kwa msimu ujao tunatarajia kujikita zaidi katika vijiji hivyo. Halmashauri tunachokifanya ni kuwaunga mkono wakulima wetu au kuhamasisha kwa kuwapa mbegu na kuwashauri, na hiyo hali itajitokeza zaidi kwa mwaka ujao, maana kuongeza idadi ya wakulima. Kwa mwaka huu uhamasishaji tumeufanya na mwitikio sio mzuri sana, kwa sababu tuliweza kufanikisha kupata kilo 50 za mbegu za ufuta zenye gharama ya kila kilo moja shilingi 6,000. Hiyo imegharimiwa na halmashauri, na kati ya hizo kilo 31 ndizo zimetumika, na tulitarajia hizo kilo 31 tupate ekari 31, lakini kinyume chake tumepata pungufu ya hizo, na ufuta mwingine umebaki ambao tunaamini kwamba tunaweza tukautumia wakati mwingine kama utaendelea kufaa. Eka moja ya ufuta kama ukikubali vizuri, tuna uwezo wa kupata kilogramu 400 mpaka 500. Lakini kwa hali hii tunavyoiona, maana yake tunaweza tukapata chini ya hapo, kwa sababu ufuta hujakubali vizuri, na hii ni kutokana na asili ya udongo wenyewe, mchanga mwingi, lakini hali yao pia ilichangia, hali ya mvua zilichelewa sana ya, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema msimu unaokuja tutajikita zaidi kwa upande wa maeneo ambapo ufuta unakubali vizuri zaidi. Kikubwa ni kwamba kwa umwagiliaji na kwa mikakati tulionayo na hali iliyopo haiwezekani. Tutaendelea tu sana sana kuendana na kalenda zetu za mvua na kuwashauri wakulima kuzingatia wakati na kupanda hayo mazao kwa wakati. Hilo ndio litakuwa kubwa zaidi tutakaloweza kulifanikisha kwa upande huo. Soko la ufuta kwa Mafia ni kubwa, kwa sababu bado kuna wale wanunuzi wadogo wadogo ambao wanatengeneza vitafuno vidogo vidogo vinaitwa kashata, wanatumia ufuta pia au wananunua na bei zao ni nzuri tu. Lakini kuna mfumo wa serikali ambao umeanzishwa kupitia vyama vya ushirika, tunaita mfumo wa stakabadhi ya ghala. Huo mfumo umefanya vizuri kimkoa wa Pwani, bei zake kwa wastani ni 3,800 hivi kwa kilo. Kwa hiyo bei ni nzuri. Hata hivyo kwa mtaani wanunuzi wadogo wadogo wananunua kilo moja mpaka shilingi 4,000. Kwa hiyo soko tu tunawashauri waitikie uhamasishaji ambao tunaofanya, kwa sababu zao hili litawainua kiuchumi, kwa sababu ufuta ukilima eka moja na ukifanikiwa vizuri, kwanza gharama zake za uendeshaji ni ndogo. Tija hiyo tunayoisema, unaweza ukapata fedha nyingi kwa ekari ukilinganisha na mazao mengine ambayo haya yanalima ya msimu, uhakika wake ni mdogo. Kwa hiyo tunawashauri wazingatie sana utaalamu tunaowapa, waulize, Wafuate mbegu na wachangamkie, hiyo ni fursa, kwa sababu tutafanya hivyo ni kwa miaka kadhaa tu, lakini baadaye itabidi waanze kujitegemea kununua mbegu. Kwa mfano, kwa upande wa pembejeo kama mbolea, serikali imeanzisha utaratibu, tunasajili wakulima ambao wataorodhesha kwa zao husika na mbolea watapewa za ruzuku za nusu bei ya ile bei halisi ya soko kwa upande wa mbolea. Tutaendelea kuwapatia mbegu kama nilivyosema. Kwa upande wa madawa tutaendelea kuhamasisha wadau wengine wauzaji wa madawa haya ya kilimo ili ziweze kupatikana dawa zinazotakiwa kwa zao hili.